Ukabila. Ukabila ni hali ya kupendelea mtu, watu au jamii fulani kutokana na misingi ya kabila. Upendeleo huu huweza kuhusisha mambo mengi kama vile ajira, elimu, makazi, vyeo na kadhalika. Katika riwaya hii, Wakule ni jamii inayoonyesha ukabila. Wao ndio wengi serikalini. Ukurasa 43. Kutokana na hali kwamba Mtemi Lesulia, ambaye ndiye kiongozi wa nchi ya Matuo, anatoka katika jamii hii. Wakule wengi hasa walio matajiri wanajibagua na kuishi katika mtaa wa Majuu ambao ni mtaa linamoishi tabaka tawala. Kazi za madaraka ziliwaendea Wakule ili hali zile za daraja la chini kama vile kazi za mikono zilifanywa na Waketwa. Ukabila unasababisha ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kutoka katika jamii ya Waketwa ambao ni wahitimu wa viwango mbalimbali vya elimu na taaluma. Siasa za majina zinatawala. Ukurasa 45. Na ukabila unafanya watu wasiohitimu katika taaluma mbalimbali kuajiriwa na kusababisha maafa nchini. Watu wanaajiriwa kutokana na uchunguzi wa majina yao. Majina yanakuwa kigezo cha kupimia ajira. Ukabila unamkolea mtemi kiasi cha kukosa imani ya kuajiri wanajeshi kutoka katika jamii nyingine. Kwa mfano, marubani wanaangusha ndege na manahodha wanapasua vyombo miambani kwa kukosa ujuzi. Ukurasa 44. Dhuluma za Chifu Mashabaha kwa Mangwasha zinatokana na ukabila. Chifu anadhihirisha hisia za kikabila anaposema Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ukurasa 20. Anamfanyisha Mangwasha kazi nyingi hata zile zinazopaswa kufanya na matopasi. Chuki ya Mtemi Lesulia kwa Lonare inatokana na ukabila, hasa pale anapohujumu biashara yake, kumwonea Lonare gere na hata kumpangia mauti. Ukurasa 51 hadi 52 na 171. Maneno ya Sagilu pia yamebeba hisia za ukabila, hasa pale ambapo anawachukua Waketwa kama watu wasioweza kufanya lolote. Anasema, ndege mliolelewa kizimbani nyie hamwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ili hali mnaishi mkifikiri kwamba kuruka ni ugonjwa? Ukurasa 176. Ukabila unafanya wenyeji wa Matango ambao ni Waketwa kuchomewa nyumba zao na kufurushwa ili wakati wa uchaguzi wa kisiasa wasimpigie mmoja wao kura. Tunaona pia Mtemi Lesulia akiendeleza hisia za ukabila anapowaita Waketwa panya. Ukurasa 78. Kufutwa kazi kwa Mangwasha pia kunatokana na ukabila. Ukurasa 135 hadi 137, kwani tunaona anayeajiriwa kuchukua mahali pake ni Mkule.